ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين، إلى آخر الآيات المقروءة. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kuelezana maani japo kwa ufupi katika surati Ankabut ili tupate kuelewa kwa uchache kitabu chetu kitukufu kimekuja na maagizo gani. Kwani hilo ndio lengo, tujue ujumbe uliokuja katika kitabu chetu kitukufu na kisha tuweze kufanyia kazi ujumbe kama huo. Baada ya Nabii Allah Ibrahim kuwaasa na kuwaelekeza na kuwaonya watu wake wasiishi katika mambo ya kuabudu masanamu, wasiishi kinyume na tauhidi, basi wakataka sasa kummaliza, kumfanyia uadui kwa juhudi zao zote walipofanya, lakini Mwenyezi Mungu akamnusuru. Baada ya hapo Nabii Allah Ibrahim sasa anarudi tena kuwaambia watu wake na kuwakemea juu ya maovu ambayo wayafanyayo kwa kuabudu masanamu. Kwa hakika anaona kwamba wamechagua jambo ambalo halitokuwa na manufaa na wao, kwa kule kuwaambia kwamba waqal, na akasema Nabii Ibrahim kuwaambia watu wake, innama ittakhadtum min duni llahi awthana, hakika nyinyi mmeyashika masanamu kuyaabudu badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mawaddatan bainakum, hali ya kuwa mwataka mapenzi. Kufanya hivyo ni mapenzi kati yenu tu, mapenzi yenyewe sio kwa hao, mapenzi ya kutaka dunia. Manake mnaabudu masanamu baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yaliyo baina yenu katika nini? Katika uhai wa dunia. Mawaddatan bainakum, kwa mapenzi yaliyokuwa baina yenu, fil hayati dunya, katika uhai huu wa dunia, maisha haya ya dunia. Lakini mjue kufanya hivyo hakuleti tija yoyote ile. Kwa nini? Kwani thumma yaumal qiyamati, kisha siku ya kiyama. Sasa kisha siku ya kiyama, yakfuru ba'dukum bi ba'd, mtakataana nyinyi kwa nyinyi. Manake hawa wataona wenzao hawakuwa sahihi, wamewatia kwenye tatizo, na hawa wataona wenzao hawako kwa sahihi, watawatia kwenye tatizo. Wayal'anu ba'dukum ba'da, na mtalaaniana nyinyi kwa nyinyi. Wamawakumun nar, wamawakum Annar, na bila shaka mashukio yenu na mafikio yenu au makazi yenu ni moto, kwa sababu mnafanya mambo ambayo sio sawa. Wama lakum, na hamna nyinyi, min nasirin, mtu ambaye atakawanusuru. Anaasa kwamba siku ya kiyama nyinyi mnafanya hivyo leo na kwa kitu kimoja katika kushajiishana kufanya mabaya. Kama hivi leo watu washajiishana kufanya mabaya mpaka yule akitaka kuelekeza kheri aonekane mbaya, achukuliwa na hatua pia, aweza akapelekwa mahakamani, aweza akafungwa. Katika nchi za UK na USA, yani Amerika, utapokuwa umemkera mtoto kwa maana ya kwamba asijihusishe na mambo ya ubadilishaji wa jinsia au asijihusishe na mambo ya kuchagua jinsia, wewe bwana watu wa jela bwana, kwamba huku wanatiana nguvu wenyewe kufanya mambo kama hayo na kukongoeana kwamba sisi tuko katika hali nzuri. Kadhalika kwa maasi mengine yote huku duniani wanakuwa katika hali ya kushajiishana na kujiona wao wako sawa, lakini yaumal qiyamati, lakini siku ya kiyama itakuwa swala ni jingine. Ndio kama vile Mwenyezi Mungu anatuhadithia katika surati A'raf kule aya 30 kwamba kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, kila umma ukiingia unaulaani umma mwingine. Kwa nini? Kwa sababu ya yale waliotiana kwenye majanga. Na hii ndio ilivyo. Mara nyingine ushabiki unamtia mtu kwenye tatizo, watu wanatoka, kata tuandamane tufanye hili, tukubali, wale wenyewe wako pembeni, kisha wale mnaanza kulaumiana, si kwambia bwana usiende bwana, hivi bwana, hivi bwana. Sasa na siku ya kiyama ndio itakuwa hivyo hivyo, kwamba watu huku wameishi katika hali ya kushajishana upotofu wao, kupeana nguvu, lakini huko watakatana, kwamba kila utakapoingia umma utawalani wenzake, kwamba wale ndio tusababisha bwana, wale ndio tufanye hivi bwana, mpaka sisi tumefikia hali mbaya. Na hili haya mambo yaliyotajwa hapa kumzindua mwenye akili, lillabibil aribu anasema, kwa mwenye akili anatambua, ana ule utambuzi wa kujua hili jambo si zuri. Na ndio siku hiyo hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuambia katika sura ya 43 67, al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum bi ba'dhin adu, wale wapenzi huku duniani, makhalili wale wafichiano siri, al-akhillau yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin adu, siku hiyo baadhi yao ya baadhi wengine ni adui. Huku duniani walikuwa wapenzi, bwana nipe tafu moja bwana na mie, wako pamoja vijiweni katika mambo ya maasi, wako pamoja, wanapeana nguvu na mipango, lakini siku hiyo huko watalaaniana. Mtu ndo anawaza, ya laitani ittakhadhu ma'a rasul sabila, laiti ya Rabbi ningekuwa nimemfanya mtume ndio njia yangu, ama ittakhadhu fulanan khalila, sasa nimefanya fulani ndo khalili wangu, ndo mwanandani wangu, ndo mwanandani wangu, mweka siri wangu, kwa sababu mambo yashabainika na hakuna tena msaada wa kusaidiana kule, kila mtu na nafsi yake. Na ya mambo ndugu zangu Waislamu yanaanza hapa hapa kaburini. Ukishaingia kaburini tu majambo yako yanaanza. Huu Maisha haya duniani tukaambiwa ni maisha ya kisinema haya, ni maisha ya starehe yenye kudanganya, mataul ghurur, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Haukuwa maisha haya duniani isipokuwa ni starehe yenye kudanganya tu. Wamal hayatu dunya laibu wa lahu, ni mchezo mchezo tu maisha haya. Kwa hiyo sasa mtu uzingatie kesho itakuwaje, kwa maana kwamba thumma yaumal qiyamati yakfuru ba'dhum ba'dhin, kisha siku ya kiyama mtakatana nyinyi kwa nyinyi, wayal'anu ba'dukum ba'dha, na mtalaaniana nyinyi kwa nyinyi, wamawakumun nar, na makazi yenu ni wapi? Motoni. Sio kwa mkishalaumiana sasa, kumbe hawa ndio walikuwa watu wazuri au watu wabaya. Huwa hakuna tena namna, wewe moja kwa moja motoni. Aubillahi min dhalik. Kwa maana kwamba anaambiwa mwisho wenu na marejeo yenu baada ya matukio ya kiyama ni motoni, wala hamtakuwa na msaidizi wa kukunusuruni wala kukuokoeni dhidi ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni hali ya makafiri. Ama waumini ni kinyume chake. Waumini siku ya kiyama watakuwa wako namna nyingine kabisa. Yale mapenzi yenu ya kufanya mpaka muone ile jambo ni ibada. Muone hivyo ndio sawa. Oh, haki za kibinadamu bwana, hapana kuzuiana bwana, mtu acha kama sio ufisadi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Idh qad ra'aytum ba'd man tawadduna abaduha, kwa mnaona mnapendana kafanya muabudu, muwafaqatan lahum wadatikum, kuwafikia nao kwa kule upenzi wenu nyinyi, kwa kuwapenda. Ndio leo tulivyo sote, tunaona wazungu wameendelea wenzetu. Jambo likitoka Marekani huko tunaonekana oh, wewe ndio mtu wa kisasa, kwa kuwapenda wao. Na Mtume kashatuwekea wazi, almar'u ma man ahabba. Tafuriwa nao Christianity, si Ronaldo, si Messi, si nani, ambao ukipendana na mtu katika upuuzi na yeye unakuwa umo umo. Ukipenda mtu katika mambo ya kimaana na wewe unakuwa katika jambo la kimaana. Kwa hiyo hatuafalia bwana. Siku hiyo watu wote watakimbiana, al-akhilla, wale watu marafiki, siku ya kiyama baadhi baadhi adu watakuwa ni maadui kati yao, illa almuttaqin, isipokuwa wale wacha Mungu tu. Ndio maana tukaletewa saumu, tuwe wacha Mungu tupate faida na mwezi wetu huu kwa kuwa wacha Mungu, kwa sababu wacha Mungu siku ya kiyama ndio atakaojuana. Ah, huyu bwana Mwalimu Abdullah, huyu bwana Akhi fulani, huyu bwana Muhammad, huyu bwana kadha, huyu khatib kadha, namna hiyo. Kwa sababu sifa yenu ilikuwa mnamhofia Mwenyezi Mungu. Maana kucha Mungu ni imtithalu awamrillah wa ijtinabi nawahi, kujiepusha na mambo yaliyokatazwa, wala amalu bitanzil, kufanyia kazi Qur'ani. Qur'ani inakutaka tufanye hivi, tufanye hivyo. Wastidam birrahim, kufanya kila kitu kwa hesabu, kwa sababu unajua yuko Malikul Wahhab, yuko Malikul Muluk. Liman al-mulku al-yawm? Lillahi al-wahid al-qahhar. Hakuna siku mwenye ufalme siku ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atawauliza viumbe vyake, ni nani ufalme wake leo atakayeweza kufanya yote haya? Lillahi bas, wahid al-qahhar, ambaye ni mpweke na anatweza yeyote katika viungo zake afanye chochote. Kwa hiyo mjikague kwa hofu ya maneno haya, kwa uzito wa maneno haya. Nabii Lut akakubali. Faamana lahu Lut, Luti akamwamini, kumwamini nani? Nabii Allah Ibrahim kuliko wale wengine wote. Wale wengine wote hakumkubali Nabii Ibrahim. Akasema Nabii Lut nini? Inni muhajirun ila rabbi, hakika mimi nahamia kwa Mola wangu mlezi, sitaki mambo yenu ya machafu. Lana Allahu wa rasuluhu man amila amala qaum Lut, amemlani Mwenyezi Mungu na mtume wake watu wanaofanya amali ya qaum Lut. Kwa akawaacha watu wake akakimbia baada ya dawa kwamba mtakuja kukimbiana siku bora hapa hapa tuepukane. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kana kwamba anatueleza baada ya Mwenyezi Mungu injai Nabii Allah Ibrahim minan nari, na hilo ni muujiza mkubwa sana. Anaufahamu mtu ambaye mwenye kufahamu, mwenye akili ya kufahamu, dhakifu ada anafahamu. Kisha Nabii Ibrahim akaanza kuwaelekea watu wake na kuwaambia kwamba hivi mnavyoenda sio sahihi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mwenye nguvu na mwenye hekima. Kwa hiyo faamana lahu Lut, Lut akamwamini Nabii Allah Ibrahim na akasema mimi nahamia kwa Mola wangu, mimi naelekea muhajiru, ni mwenye kuhama mimi, ila rabbi, kwenda kwa Mola wangu mlezi, innahu, yeye Mwenyezi Mungu huwa al-azizul hakim, huwa al-aziz, ni mwenye nguvu, hakim, mwenye hekima, huweka jambo kila sehemu mahala kwake. Imamu Baihaqi Jabbali fi Ulum al-Hadith anatuhadithia kutoka kwa Qatada kwamba awwal man hajara min almuslimina ila Allah azza wa jalla bi ahlihi kana Uthman bin Affan radiyallahu anhu, kwamba wa kwanza aliohama kabisa yeye na familia yake yote kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika umma huu alikuwa ni Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Vipi? Moja, baada ya kupewa mawaidha na Mtume swalla salam kuambiwa, Uthmani, mimi ingawa mnaniona siku zote ala dhahranikum, nipo pamoja na nyinyi, lakini nimetumilizwa, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo muogopeni Mwenyezi Mungu na muache yalokuwa mabaya. Bas Nabii Sayyidina Uthman akatoka yeye wa Ruqayya ambaye alikuwa ni binti Rasul sallallahu alaihi wasallam, akahama na familia yake yote ya Habasha, hakutaka kukaa tena kwenye ardhi ambayo watu wanafanya. Fa abta ala Rasul sallallahu alaihi wasallam khabarahuma, Mtume akataka kujua vipi wanaendeleaje na nini, ikawa muda sana hakupata habari zao. Akaja mwanamke kutoka kwa Quraysh akasema, Muhammad, je, umeona kwamba watu wanaokwenda kinyume na wewe watu watakuta fitna? Ametoka mtu na mkeo akaondoka kuacha wewe unateseka na mambo kama haya, wewe hali hii unaionaje? Vipi? Akasema naam, nimemuona katoka Uthmani na watu wake wote wakaondoka, wanakimbia hapa Maka, wanahama au kuacha yuko peke yako. Basi Mtume swalla salam akamwambia, sahibahum Allah, Mwenyezi Mungu ndio yuko pamoja na wao, amewafuata Mwenyezi. Hiyo fitna yako katika wanawake wa Quraishi kuja kumfitini kwamba Mtume swalla sallam, yani manake ipokuwa kwamba ameambiwa kwamba wafanye mambo ya kheri, na anaona kwamba ile bia yake watu wanavyomsumbua Mtume swalla sallam, akasema na sisi tukafuatwa vile kwa sababu kwa mambo hayo. Kwa hiyo akahama na familia yake yote. Ndio maana inatakiwa ikiwa sehemu unataabika kimaisha, unataabika kufanya ibada zako, basi sehemu hiyo uhame. Sio ukasema ah bwana ndio sisi tulikuwa hivi bwana, hali ilikuwa kadha kadha. Utafute sehemu at least unaweza kufanya mambo yako kwa uhuru, hasa hasa mambo ya kiibada. Sasa utashangaa wale wengine wanapenda kwenda sehemu kukaa kama hivyo. Kumlea mtoto wako tu ni shida. Mtoto wako mwenyewe anakufunga, mtoto wako mwenyewe anakutia kwenye hali ya matatizo. Sasa huna sauti ya kumlea, siku zote wewe unambembeleza, hataki, basi limekwisha lako. Watu naona huko ndo panafaa kuishi maisha ya dunia tu yake utakapopata. Mkaa kwako hapa, tafuta nini, mikoa ya karibu ipo, nenda riziki yako ya kawaida. Leo tutoka uzuri. Na sasa inajulikana wengi wale wenye culture kidogo ya kikwao ya Kiafrika na ada walizozoea, sio bado hata dini, wanaona sasa huko hakufai tena kulea, wanarejea. Sababu haiwezekani mtu ukawa wewe unaishi unapata tabu na kitu, alafu kile kitu ndio kije kwa bwana wako kije kukusumbua. Angekuwa mtu anajua mtoto hata mmoja angetaabika kukijenga kitu au kutengeneza hicho kitu. Mama anapata tabu kumzaa mtoto wake, baba anahangaika kumweka sawa mtoto wake, kisha baadaye yeye ndio bwana mkubwa. Hii mifumo gani? Sio mifumo sahihi, sio mifumo ya kidini, kwamba afanye kitakacho yeye, tena kutakacho yenyewe ni maasi ya kumwepuka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akuchagulia wewe uwe namna hii, kadari yake kaitaka wewe na jinsia kadhaa, unakwambia hakuna, kuna jinsia zaidi ya 100 unaweza ukachagua mwenyewe utakaye. Inshallah, laana. Mwenyezi Mungu atunusuru na watoto wetu na zama hizi, kwa sababu haya tunasema ni kama alhamdulillah tunapata kidogo kwetu kujipa moyo, lakini yapo kwa njia za media. Hakuna jambo siku hizi linaojificha, hatuko huko, hatuoni kwa kishindo, lakini huku yanaingia kwa njia za media. Kwa hiyo lazima tuangalie na watoto wetu nao wanaenda vipi na hii mitandao, tusiwaachie tu moja kwa moja, mara unakuja kupata hasara kwa yule mtoto ambaye ulikuwa umemtarajia. Ai inna rabbi huwa al-aziz, kwa maana kwamba Mola wangu ni mwenye muweza, alladhi la yadhillu man nasarahu, hamdhalishwi ambaye mtaka nusra, bal yamna'uhu mimman aradahu bisui, bali anamzuia kwa yule ambaye alomkusudia mja wake kwa na mabaya. Alhakim fi tadbir shu'uni khalqihi, ni muodari na mwenye hekima katika kuyapekesha mambo ya viumbe wake, anaweka sehemu ilikuwa yake. Kisha Mwenyezi Mungu akatuhadithia sasa, baada ya muhawala huu wa Nabii Ibrahim na kujitahidi huku, akampa neema ya watoto ambao walifanya kazi yake. Hakuna kitu kinachomfurahisha mzazi kama mtoto kuja kufanya kazi ile aliyokuwa anaifanya. Kama akiwa fundi kapenta, fundi seremala, manake mtoto akamwona anashika kazi ile, unaona raha zaidi. Akiwa mtu shekhe, mtoto akashika ile, kwa anakuwa anaona raha zaidi. Ingawa kazi nyingine ataona atafurahika, lakini ile anafurahika zaidi. Akiwa mtu mwanasiasa, upende mtoto naye mwanasiasa, anafurahika zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akampa jambo la kumfurahisha zaidi, akamjalia watoto dhuria ambayo walifanya kazi yake ile ile ya dawa ila Allah, ambayo aliwajalia pia nao ni watume. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafilatan, na tuka wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, hii nafila ni aya nyingine, tukamjalia tukampa hiba, na tukampa zawadi na tulimtunukia Ibrahim nini? Ishaq na Yaqub. Hawa ni ndugu wote. Ishaq na Yaqub wanatokana na mama yetu Sara.
Na Ismail anatokana na mama yetu Hajar. Wote watoto wa Nabii Allah Ibrahim, na wote Mwenyezi Mungu akawapa kazi ya utume kwa ile juhudi aliyoifanya Nabii Allah Ibrahim na kwa kazi aliyoifanya Mwenyezi Mungu akampa mambo kama hayo. Akampa kwanza kupendwa na watu wote na dini zote, ambapo ni jambo gumu. Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendwi na watu wote. Waweka waumba na wanapiga, na kuna wengine wanamchukia, wanamkataa. Si ndio kama hayo? Mwenyezi Mungu sasa bwana anataka jinsia ziwe mbili tu, ya kiume na ya kike. Kitokezea bahati mbaya ukachanganyika kuwa kuntha, bahati mbaya, lakini sio iradia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mambo yende sawa. Sasa utaambiwa unachagua mwenyewe unaitaka wewe, sio lazima kuishi hivyo. Naudhu billahi min dhalik. Na Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo. Ay warazaqnahu min ladunna Ishaqa walada wa Yaqub ba'da hafida, tukamruzuku kwamba kumpa Ishaqa na baadaye Ishaqa akamzaa nani? Yaqub, kuwa ni mjukuu wa Nabii Ibrahim. Kwa kile kizazi dhuria ya Sayyidina Ibrahim ikawa inaendelea mpaka kuwa kupatikana utume ndani yake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia katika maeneo mengine kwamba watu kumalizia kwanza, waja'alna, na tukamjalia yeye Nabii Allah Ibrahim baada ya kumpa hiba Ishaqa, kisha baadaye Yaqub. Ndio maana katika nyingine Mwenyezi akasema nafila, manake ni kitu cha ziada baadaye kupata kama ni mjukuu na wengineo. Innal karima ibnul karim, kama ilivyosema Mtume katika Sahihain kwamba mtoto mtukufu kutoka kwa mtoto mtukufu, mtoto wa mtukufu na mtoto mtukufu. Manake Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Ibrahim ni mtume alayhi salam, Ishaq ni mtume alayhi salam, Yaqub ni mtume alayhi salam, Yusuf ni mtume alayhimus salam. Wal karim bil karim bil karim bil karim, yote ni kwa sababu vile Nabii Ibrahim alikuwa amejitolea. Kwa hiyo wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitab, na tukajalia katika dhuria yake, dhuria ya Nabii Ibrahim, unabii na kupewa risala, kupewa kitabu. Wa atainahu ajrahu fi dunya, na tukampa ujira wake katika dunia. Katika dunia akapata ujira mkubwa sana Nabii Allah Ibrahim. Kwa maana kama tulivyosema, watu walikimkubali kwa namna nyingi sana, na huko siku ya Kiyama, wa inna fil akhirati lamina as-salihin, na kesho siku ya mwisho hakika yeye ni katika waja wema, yani atakuwa miongoni mwa waja wema, ili azidi kufaidika na ule wema aliotekeleza hapa duniani. Sasa wote tutakao tujitahidi kuyaishi na kuyafanya, na sisi twende nayo ili tuweze kupata mafanikio katika maisha yetu. Kwa hiyo Mwenyezi akampa ujira mkubwa sana duniani, na huko akhera bila shaka ni katika watu wema, maana atapata ujira zaidi na zaidi. Fabadala Allahu ahwalahu fi dunya bi awdadiha fabadala wahdatahu bi kathrati dhurriya. Mwenyezi Mungu akabadilisha ule upweke wake kwa kumpa kizazi kirefu na kenye maana. Wabadala qaumahu dhalina biqaum muhtadin, watu wake waliokuwa wamepotea Mwenyezi Mungu akambadilishia wakawa wenye kuongoka. Akambadilishia pia kwamba kizazi chake kwa watu wa kawaida kawaida, Mwenyezi Mungu akamjalia wakawa nini? Ni watu wenye kupata utume na kuwa na kitabu, kwa sababu alikuwa la mala wala jaha, alikuwa hana mali Ibrahim wala hana jaha yoyote, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ghayati ladha fi dunya, akamkathirishia mali, akawa na mali nyingi sana, jaha yake ikawa kubwa.
Akawa mpaka sasa kwa mitume ashinda kwa ile namna ya swala, alikiweza kuswali anaunganisha swala hadi swala, swala ya dhuhuri akaumo kwa swali mpaka inaingia alasiri hivyo mpaka linazama jua. Mwenyezi Mungu alimpa wepesi huo kwa ile hali ya kumbadilishia katika huu ulimwengu, kumpa kheri zaidi. Wasala maarufan bi annahu sheikhul anbiya, na ndio anaitwa Abul Bashar Thani baada ya Abul Bashar awwal ambaye Nabii Allah Adam, yeye anaitwa katika itlaqati za kiilmu kwamba ni Abul Bashar Thani, yeye ni baba wa pili katika baba nini ya mitume, wa baba wa viumbe au wanadamu wote kwa ujumla. Wa innahu fil akhirati min as-salihin, ay wa innahu fil akhirati la fi idad al-kalima fi as-salah wa taqwa mustahiqina litawfiri al-ajri wa kathrati ata wal fawz bil darajat al-ula min ladun rabbil alamin, kwamba kupata madaraja makubwa makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa vile yeye alivyojiwekea na alivyokuwa amejituma, basi Mwenyezi Mungu anampa mengi, kwa sababu kama unavyojua Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alipokuwa wanasema kuwa Nabii Lut bin Haram bin Azar hakuamini yeyote katika kaumu yake isipokuwa nani? Ni yeye tu kumwamini Mtume Muhammad, kwa sababu walikuwa ni watu si watu sahihi. Na hii ni namna gani ilivyokusanywa aya na hadithi za Mtume kuonyesha kwamba mitume pia ilipata tabu kiasi ambacho mpaka iliona wao kwa wao wategemezeane katika kazi ya dawa. Ndio nataka na sisi leo maduati tuishi namna hiyo. Kazi hii haiendi kwa mtu peke peke yake. Kuna wakati mnakuwa pamoja, mnashirikiana, mnasaidiana maarifa, twende vipi bwana, mbona mimi wewe mwenzangu unafanyaje njia hii na mimi nipite hivi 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 hivi. Ndio inatakiwa namna hiyo. Allahu Taala alam. Kutokana na wakati tutakoma hapo, tutakuja sasa kumhadithia Nabii Allah Lut. Yeye sasa ameanza naye kushika kazi ya ndugu yake Ibrahim kwa kuwaasa na kuwaonya watu wake sasa, ili wayashike yale ya Nabii Allah Ibrahim. Manake yeye ilipokuwa amepewa ujumbe wa jumla, wale watu wake wote wakakataa, lakini yeye tu akakubali. Baada ya hapo akaona lazima niendeleze katika hali ya kuleta wepesi na kusairisha masala mbalimbali ya iman na tauhid. Mwenyezi Mungu atujalie tumefaidika na haya machache tueleza, atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma qutri untha wa dhakar, rabbi waffina wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama نحظى بالخير ونقبى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون وأغرنا بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر رسل أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا في كتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرى. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك.
ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. عالم السر وأخفى مستجيب الدعوات. ربي فهمنا علوم رسول الله واحلل عنا المشكلات